Hivi ndo vitu usivyovijua kuhusu series hii ya Squid Game Season 2. Hii hapa ni moja katika series ambazo zipo tofauti kidogo na ile ya kwanza, yani season 1, kutokana na lengo ambalo Song Ji-young amekuwa nalo. Song Ji-young ambaye ni player namba 457 amekuja na lengo jipya kabisa la kupoteza kabisa mchezo huu wa Squid Game, lakini pia mchezo huu wa kifo ambao umefanya season hii kuwa na mapigano mengi sana, yaani action ambazo zimekuwa nyingi sana. Kwa watu ambao mnatazama series hii mtanielewa zaidi, na ambao hawajatazama watanielewa vizuri kabisa kwa kiasi fulani hivi. Hapa anaanza na player namba 125 ambaye anaonekana muoga sana, yaani hajihusishi kabisa na vurugu zozote ambazo zinatokea. Huyu mwamba ni mmoja katika wale ambao wapo ni VIPs wa mchezo huo. Kwa wale ambao walioangalia season 1 mnanielewa vizuri, yaani hawa jamaa ambao katika season 1 walikuwa ndio viongozi wakuu kabisa wanaolipa fedha kwa ajili ya huo mchezo. Yaani katika season 2 kaingia mwenyewe mchezoni, yaani kaamua mwenyewe tena kuingia mchezoni baada ya season 1 kulipa pesa nyingi sana ili kushuhudia mchezo huo. So hao ni moja katika watu ambao wanakuwa interested sana katika season 1. Ni moja katika matajiri ambao pesa zao zilikuwa hazina kazi, yani walikuwa wanalipia katika mchezo ili kushuhudia watu wanavyokufa, watu wanavyofanywa vitu vya ajabu vya kutisha zaidi katika season 1. So katika season 2 ameamua kuingia mwenyewe mchezoni. Jambo la pili usilolijua ni kuhusu yule Captain Park ambaye amewapeleka polisi kutafuta hicho kisiwa ambacho kinaendesha michezo hiyo. Sasa yule Captain Park ni moja katika watu ambao ni wakaribu sana, ambao wanajua kila kitu ambacho kinahusu mchezo huo, na ndiyo ambaye anasafirisha viungo vya binadamu kutoka katika kisiwa hicho, na ndiyo maana pia alimuokota yule polisi ambaye anaitwa Junho. Alikuwa anafuatilia huo mchezo kwa karibu kabisa, ambaye ndiyo mdogo wake na yule frontman ambao ni Black Maskna. Tumeona katika episode ya 6 yule kapteni ambaye alijaribu kuvunja zile drones zinazotafuta kisiwa, lakini pia alipokuwa alimuua yule polisi. Hii inathibitisha moja kwa moja ya kwamba anashirikiana na viongozi wa Squid Game. Jambo la tatu ambalo hulijui kuhusu movie hii ya Squid Game ni frontman ambaye mwenyewe Black Mask, kiongozi mkuu ambaye anasimamia ule mchezo, ambaye pia ameingia katika mchezo ule kama player namba 1, yani 001, na jina lake katika movie hii ni Inho. Huyo mwamba ndiye ambaye kaka yake ni polisi ambaye anaitwa Junho, anayefuatilia zaidi kwa ukaribu kuhusu ule mchezo. Jambo la siri ambalo tuliliona season 2 ni kwamba hata frontman alikuwa ni polisi wa zamani, yani Black Mask alikuwa polisi kabla ya kuingia katika mchezo huo, ambapo polisi aliamua kufuatilia vizuri mchezo huo, na baada ya huyo kaka yake kupotelea huko na akawa anamtafuta, yani baada ya kuona ya kwamba kaka yake amepotea, akaamua kufuatilia mchezo huo, na baada ya kugundua sehemu ambapo mchezo huo unapatikana, akaamua kujiunga na mchezo huo ili kwenda kumtafuta kaka yake. Na frontman mwishoni mwa season 1 alimpiga yule polisi risasi ya bega. Hakutaka kumuua kabisa kwa sababu alimtambua kuwa ni mdogo wake, na hapo hapo yule Captain Park alisema ya kwamba alimuokota akiwa anaelea kwenye maji. Jambo la siri ni kwamba Black Mask ndio alimwambia yule Captain Park amuokoe yule polisi kwa sababu hakutaka kumuua mdogo wake, lakini pia polisi anamtumia huyo huyo captain kutafuta kisiwa, jambo ambalo ni lazima itakuwa ni gumu sana kwao kukipata kisiwa hicho. Lakini pia jambo lingine ni kuhusu yule mwanadada ambaye jina lake anaitwa No Yul, ambaye ni moja katika watu ambao ni walinzi katika ule mchezo wenye jukumu kubwa kabisa la kuua watu ambao wanashindwa mchezo. Mwanadada huyu ni guard namba 11, yani 011. Anaonekana akiwa kinyume kabisa na wenzake baada ya kurudia kuwapiga risasi watu ambao walikuwa hawajafa vizuri, na huku akiwa anajua ya kwamba watu hao hawajafa vizuri. Mchezo huu huwa wanachomolewa viungo kama figo pamoja na macho. Sasa walivyowaua ni kama anaenda tofauti kabisa na biashara, huku akidai ya kwamba anafanya kazi yake. Sasa huyu mwanadada pia anaonekana ya kwamba yupo pale kwa ajili ya kupoteza mchezo ule, na pia yule mwanadada No Yuil anaufahamu vizuri sana ule mchezo na alishawahi kuwa special force kabla ya kupoteza familia yake. Anaonekana ya kwamba muda wote akimwaza mtoto wake ambaye alimpoteza kupitia mchezo huo. Lakini pia jambo ambalo hulijui, season 3 itatokea mwaka huu mwezi wa 6. Imethibitisha ya kwamba wakali wenyewe wa Netflix kuwa tutaiangalia mwaka huu Hiyo season 3, kwa sababu season 2 imetuacha katika mataa. So baada ya vitu vingi sana kutokea pale katika season 2, miongoni mwa characters ambao tulikuwa tunawapa perception tofauti na the way ambavyo walivyo, kuna ambao walikuwa ni polisi kabla ya mchezo, kuna ambao wamekuja kuua mchezo, na kuna ambao wanaenjoy zaidi kuangalia ule mchezo na kuangalia vitu vya kikatili vinavyotokea. Lakini pia kuna business nyingi ambazo zinatokea kwenye ule mchezo wa Squid Game, vitu vingi ambavyo vinatokea pale kati ambavyo watu wengi hatuvijui. So mimi nimekusogezea moja katika vitu ambavyo na uhakika kabisa huvijui na vinaendelea katika season 2 ya Squid Game. Unaweza ukanipanga hapo chini ni kitu gani ambacho unakiona kupitia season 2, lakini pia ni utabiri gani ambao unaweza kuona kupitia season 3 ambayo itatoka mwezi wa 6. Nipange hapo kupitia uwanja wa comment. Mimi naitwa G2 One Time, G2 One TZ.